Mkabidhi Mungu, Mungu atamuona, Mungu atamuona. Yeye ataenda wapi? Nani asiyekufa? Na mitume walikufa. Na yeye ataenda, na yeye ataenda. Sasa nini mpaka mnamtoa roho? Oho, oho, najua Omari sio mgomvi, hajui kugombana na watu. Mama Samia, nakulilia mimi, nakulilia mimi ni mzee. Omari alikuwa ananiangalia, ananiangalia, ananiangalia Omari, tunacheka, tunacheka, mama ananitania mtoto wangu. Nakulilia Mama Samia, hawa watu muwatafute, muwatafute, muwatafute waje waseme alichowakosea. Alikosa nini? Alikosa nini jamani? Alikosa nini? Angeumwa tukapeleka hospitali tukauguza, tukajua ugonjwa umeshindikana, amekufa. Amemuua tu. Naenda nikaangalie, nikaangalie walipomtoboa, nikaone walipotoboa, nikaone walipomtoboa mzungu wangu, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari, mzungu wangu Omari. Watoto wake wako wapi? Watoto, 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 watoto jamani. Omari, umefumba Omari, baba yako nimekuja kukuangalia. Nimekuja kukuangalia Omari. Nimekuja kukuangalia, hujanipokea. Hujanipokea. Tufanyeje?
Hamisi Maftaa ni kaka wa marehemu Omari Simon Msanga. Ndugu wangu ameuliwa, amepigwa, ameumizwa kwa kiwango kikubwa sana na majeraha makubwa sana, na maelezo ambayo tunayapata ni maelezo ambayo hayaturidhishi, kwa sababu inavyosemekana kwamba yeye alikuwa na wageni, kaenda kuwachukua kuwapeleka Karatu, kaenda zake kuosha gari. Wakati wa kurudi kafika Beria, ambapo kulikuwa kuna Beria ambayo ilikuwa walikuwepo polisi, ndio matatizo yalipoanzia hapo. Sasa hatujui tatizo lilikuwa ni nini mpaka kikatokea kifo cha marehemu Omari, kwa sababu
Angalia betri nyingine kwenye begi.
kuna habari ambazo zilikuwa zinasema kwamba alifika pale akiwa na majeraha, lakini mtu ambaye ametobolewa kichwani, amepasuliwa mbavuni, amevunjwa vunjwa sehemu zingine, anaweza kuendesha gari zaidi ya kilomita 5 au 6? Haiwezekani mpaka akafika Beria. Kwa hiyo sisi tuna wasiwasi kwamba kuna kitu kilifanyika pale Beria, na ndio maana tunaomba tupate haki kwa ajili ya marehemu na familia, kwa sababu mdogo wetu alitoka nyumbani akiwa mzima na amefika kazini akiwa mzima na amefika wazungu si wageni wale akawashusha akiwa mzima. Sasa hatujui wale polisi walichomfanya nini au kilitokea kitu gani pale. Na baadhi ya picha za majeraha tunazo, basi hakuna kinachofichika. Ukweli huo uko juu tu siku zote, ukweli haufichiki. Kuna mwanadamu asiyekuwa na shida, lakini sio mgomvi, alikuwa sio mtu wa upurukushani, ndio maana alikuwa na marafiki wengi sana.
Sio.
Kusema kweli, mdogo wangu inaniuma sana. Mtu amekunywa pombe na mlevi, lakini naamini kwamba mlevi hawezi kuendesha gari zaidi ya kilomita 7 au 8. Na kunywa pombe sio kwamba eti mtu ukinywa pombe ndio upate majeraha. Unaweza ukanywa pombe na usipate majeraha. Na unawezaje ukanywa pombe na ukaendesha gari na kwenye kile kiti ambacho komesha gari hakuna damu, hakuna kitu chochote, damu zinaenda kutoka sehemu zingine. Hiyo ndio inatutia si wasiwasi kwamba alifika pale, wanavyodai kwamba alifika Beria akiwa na majeraha, lakini hapana.
Ripoti ya polisi.
Ndio ripoti waliotoa wao mwanzo kwamba alifika pale na majeraha. Hilo swala ni gumu sana, na sisi ndio inatusumbua kichwa chetu. Yaani tunafikiria sisi tutasaidiwaje na serikali kuhusu swala hili, kwa sababu tunavyoamini hakuna mwizi anaweza kumchunguza mwizi, si ndio?
Yaani kesi ya nyani ukapeleka kwa ngedere. Yaani hii ni swala ambalo ni tofauti. Tuna imani ya serikali yetu, lakini kuna baadhi ya maeneo yakishatokea kama hivi, mara nyingi haki huwa zinapindishwa. Ndio hilo tuna wasiwasi nalo hilo.
Kwamba labda siku hizi tuseme labda pombe ambazo tunakunywa basi ndio zinatoboa toboa hivi.
Kutumia kinywaji inawezekana. Ndio labda tuseme hivyo, labda kuna pombe ambazo zinatoboa vichwa.
Na yeye ni tunafanya kazi pamoja na marehemu. Sawa. Shida iliyotokea na maelezo niliyopewa, nimeambiwa marehemu nashindwa hata kuongea kabisa.
Kazi cha
Ni maswali gani unajiuliza hasa?
Yaani kwa nini yule askari aliendesha ile costa kutoka pale Kibaoni kwenda Mto wa Mbu, kamweka marehemu tumboni? Shida ni nini? Na alipofika Mto wa Mbu gari ikapelekwa polisi, wakamshusha kwenye ile costa, wakamweka kwenye gari yao kumpeleka hospitali akiwa anatokwa na damu nyingi sana. Kufika hospitali marehemu alikuwa ameshakufa, kwa maelezo ya Dr. Luto. Kwa hiyo nasikitika sana, naomba tu nimalizie.
Nini kifanyike? Nini?
Tunaomba ifuatiliwe kitu kabisa. Ndugu yangu hajatendewa haki, amepigwa na waliompiga ni hao hao tu waliotoa hiyo gari. Kwa nini wamtoe kwenye steering waendeshe maskari gari kupeleka kule? Shida ni nini?
Kama mlezi wa kijana wetu ambaye sasa hivi ni marehemu, anaitwa Omari, ambaye amekufa katika mazingira ya kutatanisha. Alikuwa ameenda Karatu kwenye safari kikazi, ni driver wa tours. Alipofika Karatu amewashusha wageni wake hotelini, akatoka kwenda mahali kutafuta chakula tunavyosikia. Baadaye anarudi mahali pa kulala, akakutana na polisi barabarani, wakamsimamisha, wakamhoji. Sasa baadaye ndio tunakuja kupata taarifa kwamba amefariki, lakini tunasikitika kwa sababu amekuwa na majeraha, ameumizwa maeneo ya shingoni, kichwani, kwenye mbavu. Sasa kama polisi wamemkuta labda marehemu anapigana, tunatamani tungewaona wale watu ambao walikuwa wanapigana nao. Kwa hiyo wasiwasi wetu mkubwa ni kwamba labda wale maaskari walichukua maamuzi ya wao kumpiga labda baada ya kujibishana vibaya, ndivyo tunavyofikiri. Kwa hiyo tuna wasiwasi na hatuna imani na kifo chake. Mwajiri Omari ndiye aliyenipigia simu akaniambia, mama, una habari Omari amefariki? Nikamwambia sijui. Akaniambia Omari amekufa, amechomwa chomwa visu, amepigwa, amepelekwa hospitali, amekufa, maiti yake iko Mount Meru. Kwa hiyo aliyenipa taarifa ni bosi wake anaitwa Chale ambaye ndiye amemwajiri.
Na aliyeleta mwili hapa ni nani?
Aliyeleta mwili hapa ni hao, ni ndugu, ni hao marafiki akina Chale.
Kwamba mwili ulitelekezwa kule kule
Ulitelekezwa kule Karatu.
katika mazingira gani?
Maana polisi baada ya kumpeleka hospitali alivyopokelewa wao wakaondoka zao. Sasa daktari anasema huyu mtu mnamleta mbona keshakufa?
Walimpeleka hospitali gani?
Kuna hospitali ya Karatu sijui inaitwa nini, lakini walimpeleka hospitali. Hichi si kitendo cha kwanza polisi kuua raia. Mimi ninachojua polisi wako kwa ajili ya usalama wa raia, lakini sio kuua. Hata kama ni mwizi ameiba, akamatwa apelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu ndio maana sheria imewekwa, ndio maana mahakama imewekwa kwa ajili ya kutenda haki. Mahakama imfunge, lakini sio polisi wajichukulie maamuzi ya kumhukumu mtu.
Mwenzetu aliyofariki ni dereva mwenzetu katika sekta ya utalii. Kikubwa tumesikitika sana kwa sababu kifo chake kimetokea katika hali ya kutatanisha. Amekutikana na majeraha ambayo kiukweli sisi kama madereva tumesikitika sana kwa jambo hili kama hili. Tunaomba serikali ngazi ya juu wafuatilie swala hili kwa umakini sana, kwa sababu kifo chake kwa kweli kinatia shaka. Kama sisi madereva kinatupa uoga sana, kwa sababu amekutikana na matundu ambayo majeraha makubwa sana katika mwili wake, na mpaka sasa hivi tuko njia panda, tujui nini kinachoendelea. Kwa hiyo tunaomba serikali ngazi ya mkoa ifanye uchunguzi wa hali ya juu kujua nini kinachoendelea. Kinachopatikana ni mtu amepigwa Amepigwa na kuchomolewa na kitu chenye ncha kali katika shingo. Kwa hiyo kulewa isiingizwa kabisa kwenye hilo swala, ni amechomwa na kupigwa,
Kwa nini tuhuma zake zinaenda kwa polisi moja kwa tuhuma hizi zinaenda kwa polisi moja kwa moja?
kwa sababu ndio watu wa kwanza kukutana naye, ndio watu wa kwanza kukutana naye pale, na wao ndio wana majibu. Sisi hatuna majibu, wenyewe ndio wana majibu ya kutoka serikali. Sisi.
Jamani, inauma kakaangu jamani, hana ugomvi na mtu kakaangu, mpole jamani. Ndio shasikia gombana na.